Anajishughulisha na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Mbali na ufugaji, kila mwanakikundi anajishughulisha na biashara ndogo ndogo kama vile uwakala wa huduma za fedha, mamalishe, ushonaji wa nguo na ufugaji wa mbuzi na nguruwe. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu wa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa ulianza rasmi tarehe 14 mwezi wa 3 2023 baada ya kikundi kunufaika na mkopo wa 4% ya mapato ya ndani ya halmashauri ya vijana. Kikundi kilipata milioni 12 na kununua ng'ombe watano ambao hadi sasa wawili tayari wamezaa, hivyo kufanya jumla ya ng'ombe 7 ambao ni mchanganuo, yaani chotara, Friesian na Ayrshire, ambao sifa na tabia zao zinafanana katika uzito na utoaji wa maziwa. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, jumla kuu ya gharama za mradi huu wa ufugaji ng'ombe wa maziwa ni shilingi milioni 14,500,000, ambapo milioni 12 ni mkopo 4% ya mfuko wa vijana na milioni 2,500,000 ni mchango wa wanakikundi wenyewe. Mchanganuo wa matumizi ya fedha hizo ni shilingi milioni 10 zimetumika kununua ng'ombe, milioni 1 imetumika kwa ajili ya ujenzi wa banda la kiasi cha shilingi milioni 3,500,000 ni kwa ajili ya uendeshaji. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu una faida zifuatazo kwa jamii. 1, kutoa lishe bora kwa jamii. 2, mradi unasaidia kutoa ajira kwa wanakikundi. 3, mradi huu utachangia kuboresha utunzaji wa mazingira kwa sababu ng'ombe wanafugwa ndani. 4, mradi ni shamba darasa kwa vijana wengi pamoja na jamii inayotuzunguka ambapo wataweza kupata elimu ya ufugaji. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, matarajio ya uzalishaji wa maziwa kwa ng'ombe watano kwa mwaka inakadiriwa kuwa lita 11,760. Malengo yetu ya baadaye kama kikundi ni kuwa na eneo kubwa zaidi la ufugaji wa ng'ombe wa maziwa ili kujipatia kipato bora na kuinufaisha jamii kwa kupata maziwa, ili kuboresha lishe kwa jamii na kuwa mfano bora kwa vijana wengine ili waweze kujiajiri. Kwa heshima na taazima, tunachukua fursa hii kukuomba upite kuona na kukagua mradi wetu wa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Mwenge oye!